Nataka niweke msisitizo kidogo. Tuna ndoa nyingi sana hapa, tunaongea mambo mengi na hatuwezi kuongea yote kwa kipindi kimoja. Kipengele ambacho nataka nikiguse leo kwa wanandoa na wale ambao mnataka kuingia kwenye ndoa ni umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na familia. Hebu naomba tuseme umuhimu. Naomba mnitie moyo kwa sauti kubwa. Umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na familia. Sasa hapa ninaongelea familia unayotoka na ninaongelea pia familia ambayo unaunganishwa nayo baada ya kufunga ndoa na huyo mwenzako. Hapa kuna familia mbili ziko zimehudhuria leo pamoja nasi, na familia ya tatu ya watu wa rohoni, ndugu wa kiroho. Mahali hapa kuna wazazi wa kimwili wa upande wa bwana, wazazi wa kimwili wa upande wa bibi, na wazazi wa kiroho wa pande zote mbili kwa bwana na bibi. Ninaomba mzingatie hili. Ni muhimu sana kutambua kwamba niye sasa mnaenda kuwa daraja na kiunganishi kwa familia hizi mbili, na hii ya tatu inayowaongoza kiroho. Kwa picha ambayo tumeiona hapa kwa Raheli, tunaona ni picha ya binti ambaye, ndugu zangu, kwa hii story tu hapa ambayo tumesoma mistari hiyo michache, inaonekana huyu ni binti ambaye nyumbani kwao alikuwa anaheshimika, na nyumbani kwao alikuwa anaaminika, na nyumbani kwao alikuwa na mahusiano mazuri na wazazi, na palikuwa na muunganiko kati yake yeye na familia anayotoka. Kwa story tu hii ambayo tumeisoma hapa, ameenda kisimani kuteka maji, anamkuta mtu asiyemjua, hawajawahi kuonana. Na kwa kawaida wazazi mnafahamu, kwenye kichwa huwa tayari kuna umbali unaoujua kutoka nyumbani kwenda sokoni na kurudi. Unajua kwa kawaida binti yangu kwa miguu anatumia dakika 20. Kama ni kisimani, kwa aina ya kisima na idadi ya watu wanaoteka, unajua kabisa ni masaa mawili kama ni foleni kubwa au nusu saa. Rebeka na Rebeka Raheli. Ni Rebeka eh? Mimi nimekuwa nikisema Raheli. Rebeka anaenda kisimani. Wazazi, muda unavuka ule wa kawaida ambao huwa anautumia kwa kawaida kwenda kisimani. Na kwa sababu ameenda anakuta mtu, badala ya kuchota ndoo yake na kuondoka, anamtekea mtu asiyemjua, na baada ya hapo anachota ndoo zingine 100. Lazima nyumbani wazazi wajiulize, leo mbona amechukua muda mrefu namna hii? Kwa binti wa kawaida ambaye hana mahusiano na ushuhuda mzuri nyumbani, hiyo inatosha kuanza kuleta walakini kwa mama. Hii ni kisimani au kisimani gani ya hivi? Huyu mtoto anataka kuniletea balaa. Wamama ndogo wanawazaga ya kwanza hiyo balaa. Na mzee anauliza, mwanao amerudi? Bado. Hii kisimani ya leo, hii kisimani. Lakini kwa Rebeka hatuoni ujumbe ukikimbia kwenda kisimani kuangalia nini kimekuchelewesha. Wana uhakika amechelewa, kuna sababu ya msingi, hawezi kujichanganya. Tunamjua binti yetu na msimamo wake. Kale ka amina bado akajakaa vizuri. Hebu sema amina kubwa kabisa.
Hebu naomba mgeukie mdada hapo aliye karibu na wewe, muulize, hivi nyumbani kwenu wanakuamini? Yaani ukiona hata kuulizana na wewe hataki, amekodoa jicho madhabahuni, ujue huyo sio wife material. Hebu muulize, hata kama ameolewa mwambie ulikuwa unaaminika kwenu, lakini wewe. Ukiona binti kwenda sokoni mpaka wazazi waseme usiende peke yako, nenda na mdogo wako. Wangapi wanaelewa ninachokiongea? Kwamba mama si sokoni tu, we nenda na mdogo wako. Maana yake ni nini? Tuwe na chombo cha habari kitakachonukuu matukio yote yatakayotokea huko. Na mtakaporudi apelekwe chemba. Dadako alipita wapi? Aliongea na nani? Yukoje? Mweusi mweusi. Atakuwa nasho. Ukiona staili hiyo, lazima uweke alama ya kuuliza. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Lakini familia hii ya Rebeka hawana wasiwasi, muda wote anasomba maji kisimani huko, anajua atarudi na tunajua binti yuko salama. Haleluya. Jambo la pili ambalo lilinipa kuona huyu binti na wazazi wake wako vizuri, aliukubali uchumba mwenyewe na kisha akaanza kutoa taratibu za familia mwenyewe. Jamaa akasema, Mungu nakutukuza, ndio yeye, njoo mdada, leta kidole. Hakuna hata kamera, hakuna hata wazee, hakuna nani. Pete ya 500,000, leta mguu mama, milioni 5, milioni 5. Hey, surprise, milioni 11 ya ghafla ghafla. Hey, haleluya. Yaani kisimani pakawa na haleluya yaliyetumwa na haleluya yanayechumbiwa. Alafu binti anamwambia, nyumbani kwetu kuna nafasi ya kukaa, wewe na ngamia, alafu karibu. Humjui. Lakini ana uhakika nikifika nyumbani nikiongea tulivyo na mahusiano na familia na wanavyoniamini, watampokea mgeni. Wengine hapo ukitaka kuongea na baba issue ya aina hiyo mpaka upitie kwa mjomba. Mjomba, unaomba uje uongee naye. Sasa umeshinda kumwambia hata mama yako. Hawanielewi. Hawakuelewi kwa sababu wanajua mapepe. Hebu sema mahusiano na familia. Yaani kiasi kwamba hata mjomba akija akiongea anamwambia mama yako, binti yetu amepata mchumba. Mama anafanya haya tutayaona. Sasa sister, mimi nakwambia habari ya baraka tutayaona. Labda angekuwa mdogo wake huyo fulani. Lakini Rebeka anasema twende nyumbani. Yuko blaza ataelewa, baba na mama wataelewa, maana wananijua. Mungu wangu na Mwokozi. Hebu sema amina iliyoshiba. Jamaa akasema nalala kwenu leo. Rebeka akapiga mbio kwenda kuiambia familia. Ukitaka kujua familia waliipokea vizuri, kaka yake mwenyewe akasema hata kabla sijamuona huyo jamaa, hivi unawezaje kweli binti yako anakuja nyumbani anakuambia, mama, nilipokuwa kisimani amekuja jamaa mmoja ameniambia habari ya uchumba, nimekubali, pete tayari hapa, akishika uchumba na vikuku miguuni, na leo analala hapa. Kuna maneno fulani utayatoa ambayo madhabahuni sio vizuri kuyasema, ambayo ni nyepesi, ni moja tu, wewe mwehu unamjua? Hamna, simjui. Na ndio muda wote umeupoteza kisimani na huyo jamaa. Mlikuwa mnafanyaje? Ndio alikuwa ananiambia nini? Uchumba jamani. Unachumbiwa na nani? Na mwana mtoto wa bosi wake huko nani Kasulu. Unawajua ukoo wao? Kama ni washirikina, mama huniamini. Halafu alale hapa nyumbani. Nilale na mkulima hapa nyumbani. Hata hatujapokea mahari. We kama chawakara. Lakini Rebeka anaingia anasema, jamani yeye, surprise Labani brother. Unasemaje sister? Surprise. Ya nini? Kitu kinang'aa kwenye mkono. Labani akasema, wow. Sio. Oya sister, issue gani hizi unaleta hapa home?
Akasema wow, huyo bwana yuko wapi? Kasulu. Simbo. Simbo. Labda nikasema maza. Ayawi ayawi yamekuwa. Miaka ile tulikuwa tunaimba liwa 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 liwa. Wangapi wa zamani? Liwa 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 liwa. Mlisema haolewi. Ai, mbona sasa kaolewa? Ayayaya liwa. Makofi kwa maharusi wetu mchana wa leo. Huo wimbo tuliimba mwaka 84, dada yangu mkubwa anaolewa yani. Mimi nilikuwa mstari wa mbele. Liwa liwa. Mungu wangu. Rebeka akasema bwana nimempata. Jamaa akasema naandaa chumba mwenyewe. Blaza. Unapokelewa na mashemeji wanajisikia moyoni. Yes. Kisha kapiga mbio. Bwana ni wewe. Hey. Sasa mbona unakaa nje mwanangu? Nishaandaa chumba na makao. Twenzetu homu, baba anakusubiri na maza. Jamaa anaingia hapo na ngamia wake na msafara wake. Yaani ndani ya muda mfupi vigelegele vinapigwa ambavyo vilikuwa vijatarajiwa. Kwenda kisimani na kurudi ni harusi. Mungu wangu na Mwokozi. Watu wanamiminika nyumbani kwa mzee Laban. Nini? Kuna ujumbe. Binti yetu kapata mchumba. Binti ana ujasiri kuambia baba, binti ana ujasiri kuambia mama, kwa sababu kuna closeness, wameshikamana. Hakuna kificho kati yao, na binti anaaminika na kuheshimika. Na mahusiano hayo yanapaswa kuendelea hata baada ya kufungishwa ndoa. Familia ziletwe pamoja, pande zote mbili ziletwe pamoja, na hao watu waheshimiwe. Mimi nakwambia hivi, Rebeka asingelikuwa anaheshimu wazazi na kusikiliza wazazi, hata wao wasingempa ushirikiano kwenye swala lake. Lakini pia Biblia inasema waheshimu baba na nani na mama, upate uheri. Uheri kwa Kiingereza ni blessing, baraka na maisha marefu hapa duniani. Mnataka ndoa yenu ifanikiwe, heshimuni wazazi wenu, pande zote mbili, bila kubagua, bila kulalia upande wowote. Kwenye kizazi tulicho nacho tunakabiliwa na janga ambalo limetengenezwa, generational gap. Kuna ufa wa kizazi kilichopita na kizazi kilichopo. Kizazi kilichopo kinawaona hawa wengine wa kizamani, old school, wamepitwa na wakati, hawako kisasa, ni washamba au madingi, wamechoka. Sisi wajanja, kwa sababu tu unajua kutumia smartphone ya 150,000, kwa sababu tu unajua kusema Google na baba yako anasema Google, kwa sababu baba yako hajui WhatsApp, hajui Telegram, kwa unajiona yani wewe ndo umefika na hawa wazee wamechoka. Ngojeni niwaambie, ni mbinu kutoka shimo la kuzimu ili kutenganisha kizazi kilichopo na kilichopita, ili hazina walionayo wazee wetu wakazikwe nayo, na sisi tukuze kizazi kisicho na malezi wala mwelekeo. Ni mbinu halisi ya kuzimu. Rebeka aliaminika, maana yake alisikilizwa. Wazazi hawawezi kukusikiliza na kukuheshimu endapo wewe hujawasikiliza na kuwaheshimu. Binti unaaminika nyumbani, kijana unaaminika nyumbani. Kuna kitu tunapoteza. Hatukai tena na wazee nyakati hizi, hatukai tena na mama zetu nyakati hizi, hatukai na kuuliza mambo ya msingi ya kimaisha kwa waliotutangulia. Haturuhusu tena wawekeze kwenye maisha yetu.
Na sasa wanaenda kuzikwa na hazina yao. Miaka ya zamani palikuwa na unyago. Mama alikaa jikoni na binti akamfunda. Leo hii mnafundwa na internet. Unachokijua tu ni kutafuta blazer inayobana yenye chuchu ili na tight zenye hips feki ili ukinani ikuze. Ukija kuvua mchina, unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Unakesha kwenye internet kuangalia staili za kufanya ngono. Jamani, ngono ni saa, tendo la ndoa ni saa moja tu au nusu saa katika masaa 24 ya siku. Kilichobakia masaa karibu 22 ni mahusiano. Umeandaliwaje kwa ajili ya mahusiano? Na ili ufanikiwe chumbani kwako, mtaingia kwa furaha na mtafurahia hicho kitu endapo mahusiano yenu ni mazuri. Mna mahusiano mabaya, hata kama unajua kujikunja kama mpira haisaidii. Nijiachie nisijiachie, mtoto wa Marcelina. Masaa karibu 22 ni mambo tu ya mahusiano, mazungumzo, kucheka, heshima. Na kisha hivyo ndo vinawapa msingi wa kwenda kufurahia hicho ambacho mnaenda kukifanya huko ndani. Mwanamke ambaye mna mahusiano naye mabaya, hata kitandani hana muda na wewe. Na ukimgusa na wewe unasema wewe baba yako kala hela yangu, utaeleweka leo hapa. Ndipo ubakanaji ndani ya ndoa unaingia. Na ukishatumia nguvu atakuchukia kuliko ambaye hajawahi kumpenda hata siku moja. Maisha ya ndoa yanajengwa na mahusiano kabla ya tendo la ndoa. Na mahusiano menyewe, anza na waliokutangulia, usijifanye mjanja wewe. Hapo ulipo wenzako walikuwako miaka ya 70, wewe vipi wewe? Si niliwaambia niona gari imeandikwa nyuma, hata bibi alikuwa dada. Yaani wewe ambaye unamuona bibi leo kanapita namna hii mpaka watoto wanalia, "Eh, eh! Nini? Hii hapo ambaye sio hiyo, huyo ni bibiana. Mpaka mbwa anasema hu hu hu. Hako kabibi kalikuwa pisi kali miaka ya 50. Mahusiano na waliotangulia.